Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, adibu auladakum ala thalathi khisali, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran. Alhadith. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nimepata nafasi hii adhimu kuweza kusimama kuzungumza chochote mbele ya shekhe wangu na mwalimu wangu Alhaji Sheikh Hassan Kabeke na mwalimu wangu Ustadh Mansuri, shekhe wangu Sheikh Othman Masasi na wazee wangu hapo mbele. Kwa sababu ni kijana wao, basi wakaona nisimamishe, kwa sababu ni kijana yao wakaona nizungumze chochote kutokana na suala ambalo kwamba limetukusanyisha hapa katika shughuli ya mazazi au birthday ya sisi wengine dada yetu Fatma binti Hassan Musa Anzuruni. Na jambo hili ni jambo ambalo ni mfano wa kuigwa na Waislamu wengine, kwa sababu imekuwa mpaka baadhi yetu sisi Waislamu birthday kama hizi tumekuwa tukifanya mambo ya ajabu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja Bwana Mtume Muhammad. Kuna watu leo hii wanakesha na mziki, wanakesha na mambo ya kunywa pombe hovyo hovyo birthday kama hizi. Lakini pia nimefurahika sana kusikia dadangu Fatima kwamba yeye ni miongoni katika ambao walimpa rai shekhe, mimi nifanyie birthday ya kufanya nini? Ya kumswalia Mtume. Nitafurahika sana mkifanya hivyo. Na mimi nimpongeze shekhe wa mkoa ambaye kama mzazi wetu ya kukubali hilo na kuweza kulitekeleza na kuvunja mambo yake na kulipa thamani jambo kama hili. Nimshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Pili, mimi hapa nipo nyumbani, japo nimepewa nizungumze, basi hakuna namna, itabidi nizungumze kinyumbani nyumbani vile. Somo mawaidha yale kinyumbani nyumbani. Nimetanguliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume amesema, adibu auladakum ala thalathi khisal, waadabisheni watoto zenu au waadabisheni watoto wenu kuyafahamu mambo matatu. Yaani Mtume anatuambia sisi ummati Muhammad tuwafundishe watoto zetu mambo matatu muhimu. Unajua ndugu zangu Waislamu, nikwambieni jambo, hasa sisi wanafunzi. Uislamu huu si kusoma sana nahau, sarfu na balagha si nini. Sheikh wa mkoa anasemaga sana. Uislamu huu ni ufahamu baadhi ya mambo muhimu katika dini ya Kiislamu. Mengine ni ziada tu. Kuna vitu katika Uislamu lazima uvifahamu wewe kama Muislamu au msomi wa dini, umemaliza. Mengine ni ziada tu. Jambo la kwanza Mtume amesema hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto zenu kumpenda mtume wenu ambaye ni Muhammadin. Sasa ikiwa wewe hujamfunza mwanao kumpenda mtume wake akiwa mdogo, akishakuwa na mji wake, ameoa, ameolewa, ndio utamfunza? Haingii akilini. Na hii ni ishara kwa shekhe ya kwamba yale anayoyafanya basi hata barua au risala inafika kwa wanawe, wanayaona yana umuhimu, yana kwamba yana manufaa kwa wao, na kwamba shekhe huwa anawaambia wanawe, mjueni sana Mtume Muhammadin, pamoja na harakati zote za kidunia lazima Mtume Muhammadi ni lazima afahamiwe vizuri sana. Sasa wewe unapokuwa Muislamu ukaiamini Qur'ani, ukaamini mitume wote, alafu haukuamini kwamba Muhammad yapendwe, Uislamu wako una mapungufu. Lazima ujue hivyo. Uislamu wako una mapungufu. Na hadithi hii si ya uchochoroni, ni hadithi sahihi.
Kwamba lazima umfundishe mwanao kumpenda nani? Kumpenda mtoto wake. Lakini si mtoto, sio kumpenda nani? Kumpenda mtume. Si mtume tu wa ahli na watu wa nyumbani kwa mtume. Yaani ukimpenda mtume lazima upende watu wa wapi? Wa nyumbani. Asa kitu kama hiki kimefanyika hapa ni ishara wazazi wa Fatima wanawahusia wanawe kunako suala hili adhimu, na sisi Waislamu wengine tuigeni na tuweze kulichukua. Leo kuna baadhi ya watu anamfundisha mwanae mambo ya ajabu ajabu, kwenda disco, kuvaa bukta, mtoto wa kike avae suruali, aende klabu, akwende kwenye michiriku, kwenye sinini, vitu vya hovyo hovyo. Lakini leo shekhe na mama yetu ambaye ni mke wake wamekaa chini, wako na mwanao birthday yake, tuiadhimishe kwa kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni ishara njema kwa Fatima dada yetu, makuzi yake make ni mazuri, na huko anakuelekea Mungu amfanye wepesi, kwa sababu amemtanguliza mtume wapi? Mbele. Kwa sababu ukimtanguliza mtume mbele mambo yako yatafanikiwa. Hakadha kana auliya uswalihun, hivyo hivyo ndio walivyokuwa watu wema wakimtanguliza mtume mbele. Hata baadhi ya wazee wetu walikuwa kwenye nyumba zao ukitaka kuhamia wanaswalia mtume kila siku. Shekhe atuambia swaliwa mtume kwanza ndio wanahamia kwenye nyumba. Nini maana yake? Maana yake wanamkaribisha ndani ya nyumba awepo nani? Mtume. Kwa kila jambo unalolifanya mtangulize mtume wapi? Mbele. Ukimtanguliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja ya siri kubwa za kufanikiwa katika mambo na mambo ya kheri yoyote unayokusudia, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi, japo utachelewa, lakini atafanya nini? Yatafika. Sasa kwa kumaliza, sisi Waislamu tuliohudhuria hapa tuchukue darsa hii. Birthday ya mwanao umejaliwa, mswalie mtume. So unaita watu pika chakula, wapiga mziki tu. Watu wanakunywa pombe, ni makosa katika Uislamu. Unamwasi Mwenyezi Mungu na unampa laana yule mtoto. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe tunamuadhimisha, kwa sababu ni siku yake ilikuwa nini? Tukufu. Pia na siku kuzaliwa kwa mwanadamu mwingine yote ni siku gani? Tukufu. Lazima uifanye nini? Uiadhimishe. Kwa hiyo wafunzeni watoto wenu mambo matatu. Moja ya hayo mambo matatu, wafunzeni kumpenda nani? Mtume wao. Leo dadangu Fatima angelikuwa hana mapenzi ya mtume, angefanya lolote tu, baba nipe shilingi 50,000 mimi shangempa, nitafanya tu lolote, nitanunua nguo nzuri, nitavaa, nitakaa zangu nyumbani. Hata hilo si jambo la kheri, sio baya. Ningekaa zake nyumbani kavaa nguo nzuri kapenda, lakini nini? Ifanyike sadaka kwa baraka siku tukufu ndozaliwa, some maulidi, ataje Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Baadhi nimalize, wanachuoni wao wanasema hii hadithi ni miongoni mwa hadithi ambazo yualimu tarbiyatal islamiyya, zinafundisha malezi ya Kiislamu. Baadhi wanachuoni wamesema hivyo, yaani zinafundisha watoto malezi gani ya Kiislamu katika hadithi ndio isema. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, na siku tukufu hii ya kuzaliwa dada yetu Fatima, basi hiyo ni miongoni kati siku za baraka, na wazazi wake Mwenyezi Mungu awanawirishe kwa kheri zaidi maisha ya dunia na kesho akhera. Mwisho nimalize, Sheikh wa mkoa, unatakiwa uamini katika nafsi yako kwamba una timu. Sheikh Masasi na vijana wetu wenzake, vijana hapa, wanafunzi wenzangu, wanafunzi wenzangu markazi hapa, Ustadh Mansuri, mzee wangu wa Karani, leo tumekusanyika hapa. Mzee wangu Abu Isa, Sheikh wa kata, tumekusanyika hapa. Manake wewe unaweza kufanya jambo lolote bila kumpa mwaliko mtu kadi wala mtu fulani. Watu wawili watatu kapiga simu, timu ikaja na jambo likafanya nini? Likafanyika. Kwa sababu sherehe iliyofanyika hapa ni nzuri, habsha mtu tustarehesha hapa vizuri kabisa. Uislamu sio kujibanabana ndugu zangu, na baadhi ya wakati lazima ufurahike. Kwa siku Sheikh mkuu msema twarika ndio Uislamu safi na Uislamu raha, kama utakuwa unakumbuka. Sio Uislamu unakuwa kuna dhiki tu, adinu yusuru, dini nyepesi. Abbas ibn Abdul Muttalib siku moja alisema hivi kumwambia Bwana Mtume Muhammad, wa anta lamma ulidta ashraqatil ardu binuri nubuwa, wewe Mtume Muhammad, wakati ulipozaliwa ardhi dunia ilipata nuru. Abbas anasema maneno hayo mbele ya Mtume, wa anta, maana Mtume yuko wapi? Yuko mbele anamsikiliza. Wao walipozalika Mtume, ashraqatil ardhu binuri nubuwa, ardhi ilichomoza na nuru ya utume siku alipozalika Bwana Mtume Muhammad. Na hapa anasharifisha utukufu wa siku kuzaliwa kiumbe wa aina yoyote. Na pili, anatufundisha hapa Abbas ibn Abdul Muttalib kufurahika Muislamu si kukaa tu. Kwa sababu maneno haya Abbas alikuwa akiyasema sio kama nathiri, ilikuwa ni shairi, Ilikuwa ni mashairi akiyasema mbele ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad, na Mtume akisikiliza kwa uzuri, kwa umakini, akipumbahika na kulewa. Ka'b ibn Zuhair alimsifu Mtume mpaka akaenda kutunza. Kwa sababu gani? Uislamu ni kufurahika ndugu zangu, si kukaakaa tu. Banati Suadu ile yani Hamzia ile ameimba ile Ka'b ibn Zuhair, Mtume akafurahika mpaka afika hatua akamtunza ile nini, ile shale yake. Maana na Uislamu pia unakufunza acha ubakhili. Hata 500 utaikutoa wewe na una ubakhili tu tuache. Kafanya vizuri mtu kama hivyo, da Fatima leo siku yake tukufu na 200 100 mpongeze. Sasa wale wengine wenzetu hawataki mambo haya, basi ni ishara ya ubakhili tu. Basi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, na siku hii tukufu hii ni miongoni mwa siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi Dada Fatima katika mambo yake. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hii inaenda kumtunza dada.